Kama unatumia Molato Soap, umewahi kutumia Molato Soap au una mpango wa kutumia Molato, naomba sikiliza hii video. Tukianza na hili neno lenyewe wapenzi, Molato. Molato ni neno ambalo limetokana na zamani huko West Africa au Afrika ya Magharibi, yani Nigeria, Ghana au Senegal, hizo nchi hizo za Afrika ya Magharibi. Zamani, enzi za ukoloni, mtu alikuwa akiwa na ngozi fulani hivi ambayo haifanani na wenzake, ndio alikuwa anamuita mulato. So kama tunavyofahamu wapenzi, na kwa ambaye hafahamu, watu wa West Africa au watu wa Afrika ya Magharibi, Nigeria, ni watu ambao wanapenda sana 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 kubadilisha rangi ya ngozi zao. So hapa ndo akaleta hizi sabuni ambazo zilikuwa kazi yake kubwa ni kuweza kuachana na kusafisha tu ngozi, ni kuweza kufanya exfoliation iliyopitiliza kwenye ngozi ambayo inapelekea ngozi zao zinakuwa na rangi ya tofauti. Kwa hiyo badala ya mtu kuwa mweusi kama hivi, anabadilika, labda anakuwa na rangi nyeupe kidogo, yani anajichubua. Ndo origin ya hii sabuni ya Molato. Yani shida inakuja hapa, kitu kikitrend watu wanakibadilisha maana na kutengeneza maana zao wao wanazokuwa wanajua. So kwa hapa Tanzania, sitaongelea nchi zingine, nitaongelea kwa hapa Tanzania kwa kitu ambacho nimekiona katika cosmetic industry ya sasa hivi wapenzi, kwenye hii sabuni ya Molato. Most ya watu ambao wanatengeneza au wanauza hizi sabuni za Molato zinakuwa ni sabuni ambazo zimechanganywa kipande A, kipande B, kipande C, kipande D, kipande E, jumlisha serums mbalimbali ambazo na zenyewe zinakuwa zina ingredients za kuchubua, jumlisha unga mbalimbali ambao inakuwa na ingredients za kuexfoliate ngozi yako. Kwa hiyo huu mchanganyiko sasa mtu ndo anauita Molato Soap. Na kweli mtu mwingine akienda kutumia, ametumia siku ya kwanza, siku ya pili, siku 7, wewe ngozi yake inang'aa kweli kweli. Lakini je, huu mng'ao ambao unatengenezwa na hizi sabuni za Molato unatokana na kitu gani? Kwanza kabisa kabla hujaanza kusema oh, mimi nimetumia sabuni ya Molato haijanifanya kitu chochote, sikiliza hichi. Molato soap nyingi zinakuwa ni mchanganyiko wa sabuni mbalimbali. Sasa zile sabuni zina pH tofauti tofauti. Kabla hujatumia sabuni ya Molato, ujue kwamba huo mchanganyiko wa sabuni tofauti kuna kitu kinaitwa pH. Na hii pH wapenzi ni kiwango au kitu ambacho kinaonesha alkalinity ya kitu au acidity ya kitu. Yaani kitu ni kina acidity kiasi gani au kina haina acidity kiasi gani. So kabla ya kutumia product yote kwenye ngozi yako, hii pH lazima iwe balanced ili ngozi yako isiharibike. Na ndio maana unakuta ukitumia kitu fulani kwenye ngozi yako unashangaa umepaka tu siku hiyo hiyo ulopaka siku ya kwanza, unashangaa ngozi inawaka moto. Mostly inakuwa ni kwa sababu hicho kitu ulichopaka kimechanganywa bila kuzingatia pH value hapo kwenye hiyo bidhaa. Kwa hiyo Molato soap nyingi hizi ambazo zinatengenezwa kwa kuchanganya sabuni tofauti tofauti humo ndani zinakuwa hazina pH value inayoeleweka. Kwa hiyo ndio maana watu wengi wengi sana wakija kuanza kutumia hiyo Molato soap, cha kwanza kabisa utaharibu skin barrier. Na hii skin barrier wapenzi, ni ile kitu ambayo ina protect au inalinda ngozi yako kwa upande wa juu. Kwa hiyo pale ambapo unaiharibu, hapo sasa ndo matatizo yanaanza. Kwa hiyo cha kwanza kabisa, Molato soap ambayo imetengenezwa kwa kuchanganya mafuta mbalimbali, kwa kuchanganya sabuni mbalimbali, kwa kuchanganya unga mbalimbali kwa ajili ya kuexfoliate ngozi, sio salama kabisa kwa afya ya ngozi yako. Na kitu kingine wapenzi, watu wengi wanatangaza Molato soap kama sabuni yenye glutathione, kama sabuni yenye kojic acid, kama sabuni yenye vitamin C, kama sabuni yenye. Anyway guys, labda nielezee kwa ufupi wapenzi. Ukichukua kipodozi ukakipaka kwenye ngozi yako, labda kwa ajili ya kutoa chunusi au kwa ajili ya kutoa madoa au kwa ajili ya kumoisturize au kwa ajili ya kukupa tu chochote kile, matokeo fulani ambayo unakuwa unahitaji. Ina maana ndani ya hicho kipodozi kuna ingredient fulani ambayo ndo inafanya hiyo kazi ya kukupa hicho kitu ambacho unakitaka. Sasa hizi ingredients kwa lugha ya kiformulation sasa zinaitwa active ingredients. Na hizi active ingredients, wapenzi, ndio ambazo mara nyingi zinahusika katika kukupa matokeo. Lakini hizi active ingredients sasa zina vitu vingi sana, zina masharti mengi sana katika utengenezaji wake ili iweze kukupa matokeo. Na sharti moja ambalo ni kubwa sana katika hizi active ingredients ambazo zinapatikana katika vipodozi mbalimbali ni pH ambayo hiyo active ingredient inaweza kuwa stable na pia inaweza kufanya kazi. Sasa basi, kuna kojic acid, si ndio? Kuna niacinamide, si ndio? Kuna vitamin C. Hizi active ingredients tofauti tofauti zinakuwa zina pH maalum ambayo inatakiwa ikae hapo ili sasa hii active ingredient iweze kufanya kazi. Kwa hiyo unapoitoa nje ya ile pH yake ambayo imewekewa, kwa mfano active form ya vitamin C ili iweze kufanya kazi vizuri inatakiwa iwe katika range ya 2.5 mpaka 3.5. Kwa upande wa kojic acid inatakiwa iwe katika range ya 4 mpaka 5. Sasa wewe unaenda unachukua sabuni tofauti tofauti, na sabuni nyingi za kipande zinakuwa na pH 9, 10, 11 kuendelea, zinakuwa zina pH ya namna hiyo. Kwa hiyo wewe unaenda kuchukua sabuni A na sabuni B na sabuni C, unazikwangua kama karoti au kama nyanya au kama hoho, unazikwangua, unazichanganya pamoja, alafu unakuja unatia makojic, unakuja unatia ma vitamin C, unakuja kutia ma glycolic acid, ma AHA hayo na ma BHA, unatia mavitu mengi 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 sana, ukiamini kwamba okay, hapa natengeneza kitu cha kwenda kufanya ngozi iwake. Na kweli utatengeneza, itafanya ngozi iwake kweli kweli, lakini kuwaka huku sio kuwaka ambapo nakufikiria wewe, itafanya ngozi yako iharibu skin barrier. The first thing first. Na ndio maana unakuta ukitumia hizi sabuni za Molato ambazo zimetengenezwa kwa namna hiyo ambayo nimeisema, unakuta ngozi inakuwa nyepesi. Mtu unashangaa ulikuwa ukitoka zako tu kwenye jua, hiyo siku umesahau kupaka zako ki sunscreen, umesahau kabisa, umeuwai zako kazini, umeenda. Ukipigwa tu na kijua cha asubuhi cha saa 4 cha saa 5, hakikuumizi, utakumbuka kupaka sunscreen kesho. Lakini tangu umeanza kutumia hiyo Molato soap, ndio tunaona unakuwa mweupe my dear. Unataka kuwa mweupe, tujakataa. Tunaona unakuwa mweupe. Lakini kitendo cha wewe kutoka kwenye jua au kitendo cha wewe kupigwa na jua hata ukiwa ndani, ngozi inakuwa inauma. Ngozi inakuwa inaanza kutengeneza wekundu. Yaani unajishangaa wewe unakuwa mweupe ndio, lakini wewe na mwanga ni vitu viwili tofauti. Yaani unapotoka tu kwenye mwanga au mwanga unapokupiga hata kama ukiwa ndani ya nyumba, ngozi yako inakuwa inafanya reaction kubwa sana. Hapa sasa unatakiwa ujue kwamba kitu ambacho umekitumia, iwe ni hiyo Molato soap, imetengenezwa katika kiwango ambacho hakikuzingatia pH, which means imeharibu skin barrier, na hivyo imefanya ngozi yako imekuwa nyepesi, ndio imekuwa over exfoliated. Yani hadi unaona kwamba hey, mbona kama ngozi yangu inabadilika rangi. Imefanya over exfoliation ambayo ilikuwa haitakiwi. Umekuwa mweupe pe, lakini umekuwa mweupe na mwekundu kwa wakati mmoja. Kwa hiyo hapa sasa ndo unakuja kurudi kule ambapo nimewaambia wapenzi, kitu kikitengenezwa kwa kiwango kizuri, kikitengenezwa kwa purpose ambayo imewekwa, kitakuwa kizuri. Na kama wewe umewahi kutumia Molato soap, utakuja hapa kusema oh, mimi mbona natumia Molato soap na ng'aa na waka na nini, basi wewe ni mshamba cha kwanza. Yaani wewe ni mshamba. Huwezi kukuta mtu ambaye unajua ngozi yako inataka nini, unajua jinsi ya kutunza ngozi yako kiusahihi, ukaanza kubishana kwamba oh, mimi mbona Molato soap natumia lakini ngozi yangu iko vizuri. Hapana. Kama unataka kujichubua, unataka kuwa mweupe, kuna njia nyingi sana na kuna ingredients ambazo zinakuwa ni safe zaidi kwenye ngozi yako, zinakuwa zimewekwa katika viwango vizuri zaidi kwenye ngozi yako, ambavyo vitafanya kazi taratibu, lakini bila kuharibu skin barrier, kuliko kupata matokeo ndani ya siku 4 Ndani ya siku 5 unang'aa miezi 2 mizima. Ukifika ule mwezi wa tatu unashangaa, "Hey, mbona sielewi, mbona kama nilikuwa nang'aa alafu siku hizi kila ninachopaka kinadunda." So hapa wakulaumiwa ni nani? Wakulaumiwa ni mteja ambaye anapenda kufata mkumbo na trend. Wakulaumiwa ni muuzaji ambaye anakuwa anafata mkumbo na trend. Wakulaumiwa ni mtengenezaji ambaye anakuwa anafata mkumbo na trend. Au wakulaumiwa ni nani hasa? Mimi personally sina wa kumlaumu, na ndio maana ninatoa hii elimu kwa uwezo wangu, na ndio maana ninapiga kelele kuhusu hichi kitu ambacho kinaitwa kuchanganya vipodozi mbalimbali bila kuzingatia swala zima la pH ya active ingredients, bila kuzingatia swala zima la skin barrier. Ni hayo tu kwa leo wapenzi. Hebu niambie, wewe umewahi kutumia Molato Soap wewe? Umewahi kutumia Molato Soap? Na kama umewahi, imekuwaje? Na kama hujawahi, je, ulikuwa unataka kujaribu? Na niambie, baada ya hii video utajaribu kutumia Molato Soap au? Asanteni sana kwa kuangalia video hii. Tukutane kwenye video zijazo. Kama una maswali yoyote usisite kuniuliza hapo chini kwenye comments, na tutakutana kwenye video zijazo inshallah. I love you guys so much, na hii ni Urembo Academy.